Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, karibu katika kufuatilia kipindi chetu kinachoruka katika chaneli yako pendwa ya An-Nuur Online TV, sauti ya Waislamu. Leo nikiwa na ripoti kutoka hapa katika stendi ya Magufuli iliyoko Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, ambapo jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limeweza kuzindua semina maalum au tunaita darasa maalum kwa ajili ya madereva waendeshayo mabasi yaendayo mikoani pamoja na nchi jirani kutoka hapa katika kituo cha mabasi cha Magufuli kinachopatikana Mbezi Luis, Dar es Salaam. Akizungumza na An-Nuur TV, kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani SACP Mutafungwa amesema.
Lakini sasa tumeamua kujikita kwa madereva kuanzisha darasa maalum, lengo lake likiwa ni kuwafanya madereva wote kupitia mpango huu wa darasa kuwakumbusha mambo mbalimbali ya msingi ya kuzingatia ili kupunguza ajali. Ni darasa ambalo elimu inayotolewa hapa ni elimu wanayoipata bure. Itakuwa ni elimu inayotolewa kwa kipindi cha wiki moja.
Lakini pia darasa hili limefunguliwa na jeshi la polisi wakishirikiana na wadau mbalimbali wa usalama barabarani kama vile RSA, chuo cha udereva cha NIT, VETA pamoja na chuo cha udereva cha World Driving.
Katika elimu hiyo tumeita wataalamu kutoka taasisi mbalimbali ili kuja kuwakumbusha wenzetu hawa madereva na wadau wengine wa usalama barabarani, kama nilivyosema, mambo ya msingi ya kuzingatia. Watu ambao tumewaita ambao watatusaidia katika kutoa elimu ni pamoja na sisi wenyewe jeshi la polisi, upande wa ukaguzi wa magari na upande wa dawati la elimu makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani. Tutakuwepo tukitoa elimu hapa. Lakini pia tumeita taasisi, chuo cha udereva cha kufundisha madereva ambacho ni chuo kikubwa inaitwa Future World, nao watakuwa hapa kwa ajili ya kutoa elimu inayohusiana na ajali, inayohusiana na madhara ya ajali yanayojitokeza, inayohusiana na mambo ya msingi ya kuzingatia ili kuzuia ajali zisitokee barabarani. Lakini pia watakuwepo mabalozi wa RSA ambao kutokana na kazi yao wanayofanya ya kuzunguka nchi nzima kuongea na abiria, wanao uzoefu wa kutosha, wanachukua changamoto nyingi sana kutoka kwa abiria kama maoni mbalimbali yanayochangia kutokea kwa ajali, za kwenda kuwaeleza madereva pia. Lakini pia watakuwepo wenzetu hawa wa LATRA, kama ambavyo mnaelewa umuhimu wao ni upi katika kudhibiti na kuzuia ajali. Watakuwepo wawakilishi wa TABOA. Mara nyingi tumekuwa tukiambiwa na madereva kwamba ajali nyingine zinasababishwa na wamiliki wa magari kuto kutengeneza magari yao na kutokuwa na misingi mizuri inayohusu ajira. Sasa hapa tutakwenda kumuita mwakilishi wa TABOA, naye aje asikilize changamoto kutoka kwa madereva, awaeleze mambo gani ya msingi ya kufanya ili kuweza kuwa na madereva ambao wanatembeza magari barabarani wakiwa hawana frustration ya aina yoyote.
Wakizungumza baada ya semina hiyo, baadhi ya wadau pamoja na madereva ambao wameweza kushiriki katika semina hiyo walikuwa na haya ya kueleza juu ya faida ambazo wamezipata katika semina hiyo.
Kwa ujumla tumefarijika sana na kitu kinachoendelea. Hii elimu tunaendelea kupewa na hawa waliokuja kutufundisha hapa. Jeshi la Polisi limetupa kipaumbele ili tuweze kuelewa nini maana ya udereva bora na nini maana ya kazi ya udereva. Maana tunafanya hizi kazi kama vile ili mradi kazi hii ni taaluma ambayo ipo. Kwa hiyo wanapotukumbusha kama hivi tunavyokumbuka, wanavyotufundisha, tunasikia kwamba na sisi tuna amani fulani na kuna vitu ambavyo tunajifunza na tunavijirekebisha kutokana na makosa ambayo tulikuwa tunafanya ambayo hatuyajui. Hivyo basi, kama dereva, ningependa kutoa wito kwamba madereva wote tujitahidi sana kuwa makini tunapo barabarani na kuweza kufuata sheria za usalama barabarani kama jinsi tunavyofundishwa madarasani na jinsi tunavyopewa hizi elimu zetu kama tunavyofundishwa kwa sasa. Tutoe pongezi kubwa sana kwa jeshi la polisi jinsi wanavyojitahidi kutupa elimu sisi madereva ambao kila siku tunaonekana hatujitambui, lakini wakiendelea kutufuatilia kwa namna hii ni dhahiri kwamba tunaweza kuwa makini zaidi na tukaweza kupunguza hizi ajali za barabarani. Hivyo basi, natoa wito kwa madereva wenzangu ambao hamkuweza kuhudhuria darasa hili, muweze kulihudhuria ili tuweze kufanikisha kile tunachokitaka, na tuwape pongezi sana walimu wetu wanaoendelea kutufundisha na kutukumbusha zile sheria tulizosoma kule darasani.
Ambapo ni hapo nyuma tumejifanyia hiyo, tumesoma na sasa tunazikumbusha na tunaendelea kujikumbusha ili tuweze kuwa sambamba na mwendo tunaoenda nao kwa sasa.
Leo tupo katika kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli hapa Mbezi, na kitu kikubwa kilichotuleta hapa leo ni kufanya mafunzo kwa madereva wa mabasi ambao leseni zao za udereva zilikuwa zimefungiwa kwa muda. Walipewa adhabu ndogo kutokana na makosa ya usalama barabarani. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria, ukifungiwa leseni huwa unahitaji kwenda kwenye mafunzo ya kujikumbusha, wanaita refresher course. Lakini haya mafunzo huwa unakwenda kwa gharama zako. Sasa Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani limeandaa mafunzo haya kwa ajili ya hao madereva kama sehemu ya kuwarekebisha tabia, ni kama rehab fulani, kuzungumza nao kwa nini wanatenda makosa ya barabarani, kujaribu kusikia kutoka kwao, kujaribu kuwaasa, kusikia pia kutoka kwa watu mbalimbali, kwa sababu wao wanakutana na polisi kila siku. Kwa hiyo wadau kama sisi Road Safety Ambassadors tumealikwa kwa ajili ya kutoa nasaha mbalimbali na elimu ya usalama barabarani. Lakini kuna wadau wengine ambao pia wamealikwa hapa kama madaktari kutoka taasisi ya mifupa MOI, kuna LATRA, kuna Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kuna Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na wadau wengine ambao jeshi linaona kwamba wanaweza kusaidia kubadilisha tabia za madereva. Kwa hiyo tumezungumza sisi kama mabalozi wa usalama barabarani tukigusia sifa za dereva bora na mambo gani hasa anatakiwa kuyazingatia akiwa barabarani, lakini vile vile kueleza kwa nini tunadhibiti mwendo kuliko kitu kingine, kwa nini tunazungumzia overtake, kuyapita magari mengine kihatari hatari. Kwa hiyo sasa madereva hawa wanapata hizi nasaha pamoja na kukumbushwa maarifa mbalimbali na mbinu ili kuweza kuwasaidia kuwa madereva bora kabisa barabarani. Kwa hiyo ni matumaini yetu baada ya kumaliza mafunzo haya, hata zile adhabu walizopewa kama mmefungiwa miezi 6 au miezi 3, wakionyesha kukiri, wakionyesha kuelewa, hata jeshi linaweza likawafikiria kupunguza hizo adhabu zao na hatimaye kuweza kurudi barabarani wakiwa ni madereva bora kabisa. Asante.